Unajua huwa nakuangalia na kutathmini na kuona kama bado mtoto mdogo sana. Ndio kwanza unanuka maziwa ya mama. Lakini cha ajabu ninashangaa humo ndani, yani unajikuta kwamba wewe yani you are a big mother, eh? Yaani unajikuta unajivisha yani mother house. Sikiliza nikwambie, mimi ndo unastahili kuwa bi mkubwa humu ndani. Na isitoshe hata kiumri ukijiangalia tu ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Hivi unajua kwamba mimi na wewe kwanza umri wako mdogo, mimi ndo nitakuwa mother house.
Mungu wangu. Jamani, leo bubu ameongea. Wewe unajifanya una degree, mtoto wa darasa la 7B. Haya, yamekupataje? Unakuja nguvu hasa, nguvu umepata wapi nguvu ya kuja kunichamba mimi? Unasimama vipi hasa kuja kuniongelea mimi, kunikabili mimi, kuniongelea unachokitaka wewe? Kwa taarifa yako, hii nyumba mimi ndo mmiliki. Kama kujiingiza wewe umejiingiza tu, lakini mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Alafu wewe nikuheshimu wewe kama nani katika nyumba hii? Ikiwa wewe umeniingilia mimi, sikiliza nikwambie, utatoka kama alivyotoka mwenzio. Mimi ndo Rehema. Ukisikia Rehema mwingine basi ujue hiyo duplicate. Lakini mimi ndo Rehema. Utaondoka kama alivyoondoka mwenzio, na ni damu yangu yule. Dada yangu tumbo moja, lakini nimemtoa.
Hey! Kutangulia kwako humu ndani sio kwamba wewe ndio bi mkubwa. Hivi inawezekana kusoma hujui, hata picha ulioni? Huoni kwamba Juma ananipenda mimi zaidi yako?
Najidanganya.
Huoni? Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo hii mimi ndo mother house, mimi ndo bi mkubwa. Heshima ifuate mkondo wake. Utaniamkia ikiitwa asubuhi, utaniamkia ikiitwa jioni.
Sikiliza nikwambie wewe mshamba usiojielewa. Tambua kuwa yai zima na yai bovu ni sawa tu. Wewe mwenyewe malaya umetoka kwa mume wako. Tena mwanamke usiokuwa na haya unaingiza mwezi wa mchana Ramadhani, unamuingiza mume wako kwenye kitanda cha mume wako. Unamuingiza mwanaume. Kuna vitu taarifa zako hatuzijui. Ataondoka kama anaondoka mwenzio. Mimi ndo Rehema kwa taarifa yako, mtoto mdogo lakini mkubwa wa mambo.
Sijapata kuona nyani kumcheka nyani mwenzie mkia. Ulikuwa na ndoa yako dada, usijisahau, usijitoe ufahamu hapa. Umalaya wako kuvaa vijinguo vya kichupichupi tena mwezi wa Ramadhani, mume wako akakuacha, sio wewe? Eh? Hivi unaweza kuwa unanicheka mimi na wewe tunachekana? Mimi na wewe wote tunapikwa chungu kimoja babu. Sasa hapa ni heshima tu. Upo?
Kumbe unaijua kama ni heshima. Basi jiheshimu.
Heshima ifuate mkondo wake. Kwa unatakaje?
Wewe unatakaje?
Unatakaje?
Wewe unataka nini?
Unataka
Wewe unataka nini? Mbavu wewe.
Nini mnachokigombea watoto wa kike tena mwezi wa Ramadhani? Ina maana dini haijawafundisha? Kila mmoja wenu alipewa mkate wake na akauchezea. Kila mmoja wenu alipewa mkate wake na akauchezea. Sasa mwenye mume nimerudi. Kila mmoja wenu ashike adabu yake na adabu imshike.
Ongea.
Rehema, tena mdogo wangu wa damu, nashukuru kwa yote.
Wewe
Tulia hapo.
fungua mlango.
Kazi mkubwa.
Shiriki nini wewe?
Fungua mlango.
Wewe ulifanya jemedari sana wewe bwege. Sasa wewe ndio utaona utembei mitaani sasa hivi. Na msikitini wendi. Pumbavu wewe.
Na sio msikitini uende tu. Msikitini hautawali nakwambia wewe.
Jinga nini?
Ukija hautawali maji yetu.
Pumbavu.
Budi sana huyu.
Alifanya anapenda wake za watu kufungia fungia ndani. Wewe
Mke wangu mimi kamchukua akasema anakuja hapa kwa sababu ya kuuguza mke wake, kumbe kamgeuza yeye ndo mke wake. Na kama mke wangu ananiuma, kwanzia leo hatuswali na wewe msikiti mmoja, hautembei barabarani na popote utapotiona.
habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Na ole wako tukukamate.
Na wewe mnafiki mkubwa uliyeacha ndoa yako na kuharibu ndoa ya mwenzio. Ila nimejifunza mengi sana. Namwachia Mwenyezi Mungu.
Nini? We Juma, una shida gani?
Nini? Mume wangu.
Wanataka kuniua.
Hem Juma.